Yes, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. Bwana, mambo ni mengi sana na tumekuwa tukiangalia michezo mbalimbali. Kubwa zaidi ni kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tumemwona Simba jana akiweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vipers kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia leo kutakuwa kuna mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wanajiita Bamako, sio? Na mchezo utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Niko na wachambuzi wangu ama wadau pia wa mchezo tukizungumza moja mbili kuelekea katika mchezo wa leo, lakini pia mchezo wa jana uliutazama vipi? Kubwa zaidi na kuomba ikiwa bado huja subscribe, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Niko na Mo Salum ama mwite Didie mwenyewe anapenda kujiita hivyo, lakini pia niko na Mr. Kidevu hapa wanamuita Fadhili. Tutakuwa tunazungumza mawili matatu kuhakikisha kwamba Talent tunakufikishia ujumbe, lakini pia hakikisha unachia ujumbe hapo chini tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Jina langu ananiita Ali Mshana, ila ukiniita Unstoppable Midfield utakuwa hujakosea. Didie, mambo ni aje?
Safi tu.
Fresh kabisa.
Ipo poa.
Faza, ni aje?
Naam, alhamdulillah, Mungu anahusika na afya yangu.
Au sio? Au sio?
Na
Poa, tunaenda moja kwa moja, tunaanza na Didie. Didie, tuna uzungumzia mchezo wa jana kabla tujengea mchezo wa leo ambao tutauangalia mchezo wa shirikisho. Mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Vipers. Ni mchezo ambao Simba ameweza kuchukua alama tatu nyumbani, lakini pia alama tatu ugenini aliweza kuzichukua. Ni kitu gani ambacho benchi la ufundi labda unaweza kufikiria ama unadhani walikifanya katika mchezo wa jana?
Kwa mchezo wa jana, kwa jinsi nilivyoona ule mchezo ulikuwa ni mgumu kwa pande zote mbili. Kwa sababu Simba walikuwa wanahitaji ule mchezo washinde, pointi 3 wao ilikuwa muhimu sana.
Ndio.
Kwa sababu hesabu zao zilikuwa zinaanzia pale ili wapate kuvuka hatua inayofuata.
Ndio.
Ina maana kama Simba angepoteza mechi ya jana ile, ilikuwa nafasi yao ni ndogo sana, kwa sababu wanaenda kucheza mechi, wanaenda wakitoka hapo wanacheza tena nyumbani hapa.
Ndio.
Kutoka hapo mechi ya mwisho wanaenda kucheza na Raja ugenini, ambayo mechi ndio ngumu.
Ndio.
Simba jana walikuwa na tahadhari pia vile vile kwenye kuruhusu goli. Unajua unapocheza mechi unapokuwa nyumbani kama vile afu mechi unaitaka, yani kwamba point zake muhimu zile. Alafu uje uanze kuruhusu goli wewe, uje kufanya tena hesabu za kuchomoa tena uje kuongeza. Ilikuwa ni ngumu sana. Na nadhani jana walivyokaa waliambiana kwamba bwana tusianze kufungwa sisi.
Ndio.
Tuanze kupata goli tuache wao wahangaike. Mchezo ulikuwa mgumu. Kuna muda dakika za mwisho unaona goli lilikuwa wale mabwana walikuwa sasa wamejitoa kabisa.
Ndio.
Wanakaribia, yani walikuwa bado kidogo wachomoe ile goli.
Sawa sawa.
Imeenda ndio hivyo, wamevumilia, wamekaza. Mechi wamepata pointi 3 ambayo ni mzuri, yani kwamba pointi 3 inawapa mwanga fulani. Kwa mechi inayofuata na wanacheza na nani wale? Ina maana mechi inayofuata ambayo ipo hapa Taifa, Simba anatakiwa ashinde. Na mechi ile Simba akitoka sare ina maana ni ngumu sana kwake. Kwa sababu ukitoka sare wala wanakuwa na pointi 5.
Ndio.
Pointi 5 mechi inayofuata wanacheza na nani? Na Vipers. Oloya anakuwa nyumbani anacheza na Vipers. Mechi ya mwisho Simba anaenda kucheza na Raja.
Ndio.
Nadhani unaona ugumu wake jinsi ulivyokuwa hapo. Kwa hiyo ina maana mechi ile pale na mechi inayofuata itakuwa ngumu. Japokuwa jana ilikuwa ngumu, amepata pointi 3. Yaani unajua kuna hatua fulani, kuna baadhi ya mechi ukicheza uangalie kama tumecheza vizuri, kama tumemiliki mchezo, unachongala pointi 3. Upige pasi vibaya, si ufanye nini, yani mpinzani akukamata kushambulie sana. Unaopata pointi 3 ni muhimu sana. Ndio mechi kama ile pale ya jana. Mimi nilitegemea mechi ya jana itakuwa vile. So ufundi mwingi ila atakuwa anahitaji pointi 3 ni muhimu.
Au sio?
Na ndio hivyo wamezipata.
Sawa. Anakwambia ushindi ni muhimu, pointi tatu muhimu. Faza, nadhani mchezo uliutazama. Ni mbinu gani ambayo mwalimu aliamua kuingia nayo kwa ajili ya kupata ushindi nyumbani?
nadhani kwa mechi ya jana Mwalimu Robertinho pamoja na benchi la ufundi la Simba Sports Club hawakuhitaji zaidi kutumia ufundi ila kujenga mentality kwa wachezaji kwamba nyinyi ni wanajeshi, mnakwenda vitani kwa ajili ya kukomboa kitu.
Ndio. Ndio.
Unacheza michuano ya Champions League, kuna wakati huhitaji kuwa bora sana katika possession, lakini unatakiwa kuwa bora katika kutumia nafasi. Japo haikufanyika kwa ufanisi mkubwa kiwango hicho kama ambavyo tunawafahamu Simba wa misimu miwili au mitatu iliyopita.
Ndio.
Walichohitaji jana ilikuwa ni kutumia nafasi. Unapokuwa unacheza mechi za Champions League, hasa hatua ya group stage, unahitaji kutumia kila nafasi inayokuja mbele yako ili upate matokeo chanya.
Ndio. Sawa.
Nafikiri kwa game ya jana kama alivyosema Didie kwamba